Eneo letu la utalii Ngorongoro, nimesikia matamko mbalimbali, kuna na hata kwenye mitandao yetu kwamba kule hakufikiki. Naomba tuyachague namna tunaeneza hayo, kwa sababu tukiyaeneza kwa ukali mgeni ataogopa. Akiogopa hata hicho cha kurekebisha kule hatutakipata. Na barabara zile, kwa hali ya hewa tulionayo mwaka huu, baraka ya mvua, kwa kweli tuwahurumie TARURA na wale wanaohusika na barabara, na kwamba wajitahidi kadri wawezavyo kurekebisha yale maeneo, maana hatuna uchaguzi. Uzalendo haumaanishi tumeridhishwa kwa kila eneo la maisha. Uzalendo unamaanisha, mi uelewa wangu ni mtu kukipenda cha kwake hata wakati anaona kina mapungufu, na sasa atafute hatua za kukiboresha ili kifikie kiwango anachokihitaji. Ukiona mwenzako kafanikiwa, basi iga hatua alizochukua na wewe ufanikishe lile la kwako. Jambo la pili ni umuhimu wa usalama wa eneo letu la Arusha. Ni muhimu sana sana kwa wageni na hata maneno tunayosema. Tukiwa watoto tulionywa, mgeni akija tuchague maneno ya kusema, lakini kulinda heshima ya familia. Hata tulipolala njaa au tulipokosa tulichohitaji ama tumeadhibiwa na baba nyumbani, basi tulijitahidi sana hayo tuyaseme wakati wageni wameondoka. Maana yake sio hatuna maumivu, ni kwamba inawezekana tumeumia, lakini hata mgeni tungemwambia hana cha kutusaidia sana zaidi ya kutuumiza zaidi. Lakini tuliona busara au tunaona busara yetu itumike, na niwasihi viongozi wote na wahusika katika jamii, viongozi wa kisiasa, watunze hayo mambo mawili. Kama watu si salama, eneo si salama, hali ya maisha ya wananchi na haswa yule wa kawaida itazidi kuwa mbaya. Kuna msemo wa kawaida wanadamu unasema, umemwaga ugali basi na mimi mboga. Ile haimaanishi kufaidika kwa yeyote kati yenu, na sasa kuongeza maumivu ya mwingine kwa sababu tu umeumia hakutatui shida ya maumivu yako wala hayapungui. Na wengine walizoea kusema kifo cha wengi ni harusi, na kwa kweli kusema ni rahisi kuliko kifo chenyewe. Yakija maumivu tutaumia sote. Hatuhitaji kutumia maumivu tulionayo kueneza kwa wengine, kwa sababu kwetu hayatapungua.